Yanga pia walimkosa Pacome, Kouassi Yao, wamemkosa Khalid Aucho ambao ni injini kwenye timu.
Hao sahihi kabisa kuambia tu kwamba tunaomba tuendelee kuzoa kama ambavyo za nyama
Kwa hiyo walikuwa wanatarajia kuona homework zao wote wawili wamezifanyaje, wanaingiaje, wana approach vipi game.
nadhani hilo ndio ambalo
Option ya kumwanzisha Jonas Gerard Mkude, hata wewe utakuwa ulikuwa umeshika kichwa.
Nimesurprisika.
Anaingiaje Jonas Mkude kwenye equation? Dickson Job anapelekwa namba 2, Bakari Nondo ambaye hajawa na nyakati bora anamaliza kati na Ibrahim Bacca.
Kiwango chao kuna kiwango cha
Mwalimu amefanya homework nzuri, video analyst amefanya kazi yake, analyst performance analyst wamefanya kazi yao, sio umeelewa?
kiwango cha kishabiki
Ndivyo ambavyo wanakuja ku approach game dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao wako proper kwa kila kitu. Game imeanza, umeiona. Mamelodi alikuwa anatumia trap system kwamba ni kama unarina asali, unatibua, unafukuza nyuki, alafu unatega buyu huku umetia moshi. Lakini Yanga hakuweza kufall kwenye ile trap kwa kipindi cha kwanza. Yanga kabaki kwenye game plan yake, kuwa solid, kuilinda shape ya timu. Wakitupress, yani wakianzia mstari wa chini, anaenda Clement Mzize peke yake ama Stephane Aziz Ki peke yake, alafu chini kwenye mstari wao Yanga anabaki watu 9. Mamelodi ukitazama first half walikuwa wanacheza na watu 4 katika eneo lao, 6 wako juu, kwa maana wanawaforce Yanga wafanye makosa. Yanga akipora mpira anaenda kwa counter attack. Hiyo ilikuwa ni first half. Second half tulijua kabisa game itabadilika. Thembinkosi Lorch aliingia, Maseko akaingia, akafanya substitution nyingi pale. Tazama hata Marcos Allende alivyokuwa anatumika. Alikuwa ni free role leo Marcos Allende. Na unapomtaja Marcos Allende, alienda kufanya trial Arsenal ya Uingereza na akapita, mchezaji bora wa Olympic ya Chile Marcos Allende. Lakini kwa ubora ule free role alikuwa anakuja chini, wakati mwingine anakaa katikati ya madefender wawili. Anakaa yeye, lakini namba 10 huyo. Alichokuwa anakifanya mwalimu ni kwamba Jonas Mkude ndo aliyokuwa anailinda shape ya Yanga leo, kwa sababu viungo wote walikuwa wanapanda. Mkude peke yake alikuwa na retain shape. Timu wakianza kupress, wakipiga counter, tunakuwa wa kwanza katika eneo letu. Mkude na Mudathiri hawana hata dakika 200 za kucheza wakiwa pamoja, lakini leo wamecheza kama wanafahamiana kwa muda mrefu. Dickson Job namba 2 hajacheza muda mrefu sana. Kwa sisi tuliotokea Morogoro, Dickson Job mara ya mwisho kucheza namba 2 kwa uhakika alikuwa Moro Kids. Alivyoenda Mtibwa alikuwa anacheza center back na kiungo namba 6, lakini leo amedeliver. Kwa hiyo tactical masterclass kutoka kwa Yanga na Mamelodi. Kitu kikubwa zaidi ambacho Yanga amekiwin leo ni kutoruhusu bao, kutopoteza mchezo. Anaenda Afrika ya Kusini, Mamelodi ndiye ana pressure zaidi kuliko Young Africans. Kwa nini? Kwa sababu pressure ambayo Yanga alikuwa nayo leo yeye nyumbani ndio pressure ambayo Mamelodi anaenda kuwa nayo yeye nyumbani kwake. Akiwa na Khalid Aucho, akiwa na Pacome, akiwa na Kouassi Yao, itakuwa mechi nyingine mpya na itakuwa ni moja kati ya mechi nyingine bora kuwahi kuishuhudia katika hatua za robo finali ya Klabu Bingwa Afrika.
Yanga amekosa nafasi nyingi, clear chance za kufunga.
Hawajakosa nafasi nyingi. Nafasi zilizotengenezwa ni chache ambazo zilikuwa ngumu mno kuweza kuziexecute. Lakini kama kuna kitu ambacho Yanga wanabidi wawe proud nacho ni ule bwana mdogo Clement Mzize. Nawaimba kina Stephane Aziz Ki, lakini energy ya Mzize imewafanya sana Yanga wawe in place kwa leo. Wametengeneza nafasi lakini ni ngumu mno zile nafasi kuweza kuziexecute. Na kikubwa zaidi ni kwamba Mamelodi first half amemaliza hana shoot on target. Hajapiga hata shuti moja langoni first half. Hiyo ni game plan kubwa ambayo amekuwa nayo. Kwa hiyo nafasi zilizotengeneza Yanga ni chache ambazo zenyewe zilikuwa katika mazingira magumu sana. Stephane Aziz Ki nafikiri ni kama hivyo mwalimu alikuwa amezungumza kutrain na timu. Na ndio maana leo alikuwa yuko down sana, hakuwa katika ile quality ambayo alipaswa kuwa nayo. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni mechi bora sana ya kuishuhudia. Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns sio mechi nyepesi.
Nzengeli leo ni kama amerudi kwenye fomu yake ile ya kwanza wakati anakuja Young Africans. Unaizungumzaje fomu ya Max Nzengeli?
Maxi hajawahi kupotea. Maxi kwa nini hakosi namba kwenye kikosi? Kwa sababu anafanya kile ambacho mwalimu anahitaji akifanye. Maxi ni mtu wa energy. Gamondi anapenda kucheza na perfect midfielders two kama double, sio umeelewa? Lakini leo Maxi ameongeza kitu, anaonekana kwa sababu Pacome hakuwepo. Kwa sababu Maxi sio ball dancer sana kama Pacome. Wanaoonekana mara nyingi ni wale ambao wanafanya vitu extra. Kwenye football kuna vitu viwili, kuna role na position, kuna nafasi na majukumu. Katika nafasi yake Anacheza vizuri katika majukumu yake, anasalia kwa kile ambacho kinahitajika kwa nafasi yake. Leo alichokiongeza ni kwa sababu Mkude akichukua mali anaiachia. Mkude hajawahi kuwa mchezaji wa kuondoka nao, anaiachia. Anaiachia kwa nani? Lazima uiachie kwa Max. Mudathiri anaondoka, lakini naye sio wa kwenda nao sana, sio ball dancer. Kwa hiyo Max ililazimika vivae viatu vyake tena vya kutokea ligi ya Kongo awe ball dancer. Kwa hiyo leo amefanya majukumu ambayo alikuwa anapaswa kufanya Pacome Zouzoua akiwepo.
Ameingia Okra Magic, ni kama ameenda kuongeza testa na ushindani kwenye eneo la kushambulia.
Moja kati ya usajili mzuri kwa Yanga ni Augustine Okrah. Kasi, utulivu, uzoefu umeongeza kitu kwenye kikosi chao. So to me navutiwa na namna ambavyo professional anakaa, ana train, akiitwa kuonesha kitu anakuja na deliver. A good game kutoka kwake, ameonesha uzoefu na kwangu mimi nafikiri kwa dakika zile za kumalizia amewafanya Yanga wawe in play.
Shukrani.
Asante.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine lali tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.